Mitano inayokuja tunataka kufanya nini chini ya Rais Samia, CCM ikipata nafasi ya kuongoza tena? La kwanza, tunataka tutumie nguvu kubwa kuboresha utalii, kuboresha wageni waendelee kuja, watuletee fedha za kigeni, lakini pia waone mila na utamaduni wetu, hasa utamaduni wa Kimasai. Lakini tutajenga zahanati mpya 5 Longido na vituo vya afya vipya 4. Lakini pia ili watoto wetu wasome, na narudia, watoto wa Kimasai lazima wasome. Watoto wa Kimasai lazima wasome. Kwa sababu ya kutambua umuhimu wa kusomesha vijana wetu wa Kimasai, shule mpya za msingi 26 zitajengwa na tutaongeza madarasa ya shule za sekondari 2 pamoja na madarasa 88. Tunataka watoto wetu wasome. Lakini vile vile kwa kutambua mahitaji yenu ya maji, ujenzi wa mabwawa, maeneo magumu magumu, majina ya kabila yetu Ngamuriaki, Losito, Elangata, Lumbwa, kote huku tunaenda kushambulia kuhakikisha miradi ya maji inafanya nini? Inakolezwa. Lakini pia kwenye mifugo tunakwenda kujenga majosho mapya 18. Lakini na maafisa mifugo tunakwenda kuwaongeza wengi ili wasaidie kutoa tiba na kushauri wafugaji wetu. Lakini vile vile tunakwenda kuboresha barabara zetu. Lakini vile vile kama alivyosema mjumbe wa kamati kuu, kubwa kuliko yote katika ilani ya safari hii ni kwenda kutengeneza mpango wa matumizi ya ardhi. Mpango wa matumizi ya ardhi ambayo inaangalia makundi ya jamii yote. Wafugaji wapate maeneo ya malisho, wakulima wapate maeneo ya kulima, wafanyabiashara wapate maeneo ya kufanya biashara zao, ili wote wawe na mchango kwa taifa letu. Tukimaliza kufanya hayo, tunafanya na mengine, mtakuja kuambiwa na wagombea wetu mbalimbali, wataeleza, mgombea ubunge ataeleza, wagombea udiwani wataeleza. Lakini tunachotegemea ni kwamba miaka 5 inayokuja kasi ya maendeleo itakuwa kubwa kuliko iliyofanyika sasa.